Nassor Mahruki. Leo ni siku ya 10 ya safari yetu ambayo kwa hakika ilitarajiwa tufike Subic, Philippines. Kwa bahati nzuri au mbaya, bahari ilikuwa chafu sana, tumechelewa. Sasa tunatarajia kufika kesho usiku au kesho kutwa asubuhi.
Baada ya Nassor Mahruki kutoka Australia katika mji wa Whitsunday, ilikuwa wapite Philippines na katika miji mitatu ya China ili baadaye waelekee Amerika katika mji unaoitwa Seattle. Lakini mambo hayakuwa kama walivyotaka. Maradhi ya korona yalizuka na safari kupanguka. Wameamua kuepuka kwenda China na kuzunguka katika visiwa vya Taiwan na kurudi tena Philippines ili kukamilisha masafa waliyoyakusudia katika safari yao.
Tupo hapa Subic, Philippines. Tumefanya race ya pili ambao tulirejea juzi, lakini baada ya kufika hapa, jambo cha kushangaza ni kwamba kutokana na maradhi yanayoendelea tumezuiliwa kuondoka ndani ya boti. Leo tuko ya pili, tumekaa kama unavyoona watu hapa, haturuhusiwi kwenda juu, haturuhusiwi kufanya lolote, tupo tu hapa. Na inasemekana kwamba huenda tukakuwepo kwa muda siku 14 haturuhusiwa kuondoka. Na kwa bahati mbaya na masikitiko makubwa sana kwamba imeamuliwa kwamba hizi race haziwezi kuendelea kutokana na maradhi yaliyoripuka duniani, na zimeghairishwa kwa muda wa miezi 10, na boti zitaendelea kuwepo hapa, na baada ya hapo miezi 10 itaamuliwa vipi tena kama safari itaendelea kwa njia gani. Kwa hakika swala hili mimi binafsi sana limeniathiri sana, kwa sababu tayari tumeshavuka mikondo mikubwa ya bahari na tushavuka nusu ya dunia, lakini ndio mambo yaliyotokezea, hatuwezi kubadilisha ambacho tayari kitu kishaandikwa. Na nimezungumza na baadhi ya crew wengine, kwa kweli kila mmoja anasikitika, hasa ukiangalia wengine wameacha kazi, wengine wamechukua leave bila malipo, hawezi kurudia kesho tena next mwakani wakachukua leave malipo.
And my name's Chris Ball. I'm doing leg 3, 5, and 6 of the Clipper race, so about half the race. And we just found out that the race has been postponed for 10 months. And I don't know how to feel, to be honest. I'm disappointed, but it's all happened so fast. I haven't really had time to process it. It's very hard because this has been such a big part of our lives for so long. I mean, for over a year, and the people I've gotten to know, I mean, Nassor, Dave, the people I've gotten to know, my crew are like my family, and it feels like that family is breaking up.
Tuendelee na hivi sasa hivi tumepewa masaa 72 tuondoke hapa. Tukichelewa hapo kuna uwezekano tukazuiwa kwa muda siku 14. Kwa sababu kila mmoja anazungumzia kuhusu safari, kila mmoja aelekee kwao alikotoka. Inahuzunisha kuona kwamba hizi boti sasa hivi zitakuwepo hapa muda miezi 10, na watu wote ambao kila mmoja wetu alikuwa na ndoto yake sasa hivi haikamiliki tena kutokana na mazingira yaliyotokezea. Na inasemekana kwamba siku ya mwisho watu wanatakiwa waondoke ni Ijumaa. Anayechelewa baada ya hapo basi itakuwa kishindo. So empty, so quiet. The place 48 hours ago was full of love, full of people, a lot of jokes, everyone shouting, everyone talk about the plan, and here we are, empty, completely empty. Goodbye, Clipper. Hope to see you in 10 months time. Kiangalia mabegi haya tayari jamaa tayari kwa kuondoka. Leo itakuwa ni siku ya mwisho kuwemo katika boti hii. Kwa hakika nime spend karibu miezi 6 au zaidi ya miezi 6 katika hii boti. Nimevuka mikondo zaidi mitatu mikubwa duniani. Hii boti imekuwa kama ni nyumbani, najisikia iko nyumbani kabisa. Naweza kufumba macho nikaitembea bado nika saa. Kwa Mwenyezi Mungu inshallah nipe afya, uzima na furaha, ili baada ya miezi 10 nije nimalize shughuli, kwa sababu bado mimi kiu yangu haijaisha.
Ningependa sana sana kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wote kwa jumla, hasa watu wa media wa Zanzibar. Ni wengi na wote wanastahili shukrani, lakini nataka niwataje wachache. Kwanza kabisa ni Mohamed Bajubeir ambaye yuko mstari wa mbele siku zote sio kwa kutuma tu hizi video, lakini pia kwa kunipa mawazo na fikra. Na pia ningependa kumshauri Faruk Karim wa ITV. Kwa hakika yeye hili swala pia anachukulia, amelipa uzito, ameliona uzuri wake, ili baada ya miezi 10 nije nimalize shughuli, kwa sababu bado mimi kiu yangu haijaisha.